Sandra ndo alikuja na mpango ya kufanya huo majambos.
Ila Sandra alisema ana mtoto wa huyo Evanzo, na kwa sababu huyo jamaa hata amekuwa akikaa huko nje mara mingi akuji, kwa hiyo kile kiko ni wamumalize wagawanye mali. Na hata mimi nilikuwa kwa hesabu ya nilikuwa nimepangiwa kitu kikubwa sana hapo mbele.
So reason umekuja hapa ni juu umetolewa kwa hesabu ama?
Yeah, hiyo ndio imeniuma. Oh, wanawake wamepanga hesabu yao, alafu sasa mimi wameona ni kama wameanza kuniruka. Wameanza kuniruka na mimi naona mambo inakuja kunilemea mimi. Ikuja nilemea peke yangu ianguke yote pande yangu. Sasa mimi nikaona ni poa nifichue. Nimwage tu mtama, mimi sitaki kujua. Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hii ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tashukuru sana. So my people maze, kuna mgeni amekuja hapa, I hope mnaweza mrecall. Cameraman unaweza muonyesha, huu ndio ule jamaa tulikuwa naye last time, mara ya kwanza yenye Evans alipata Tamara na ule Penina wakifanya mambo yao. So huyu ndio jamaa alikuwa hapo, baadaye baadaye tukapata ni kazini ya Penina and what not. So yeye amenipigia personal, nimekuwa nikimpigia lakini a show up, but leo amenipigia personally akaniambia, Oscario, kuna vitu nataka kukuambia na nataka kuambia Mr. Evans hapo, na yeah, tutamsikiza tujue kwaje, and then from hapo tutajua itakuwaje. Maze, uko aje Mr.?
Niko poa, labda wewe.
Last time ulisema unaitwa Sam ama?
Mimi naitwa Sam. Yeah.
So Sam, ulikuwa umenitafuta na tutajua reason umekuja hapa leo. Wacha niongee na wase kwanza, but tutajua reason umetutafuta na I hope hujakuja kutupima ama nini, si ndio bro?
Hiyo ni kweli.
Eh?
Ni kweli Oscario.
Sawa sawa, madhe, kwaje bana?
Mi niko salama, nashukuru Mungu.
Last time nakumbuka tulikuwa pale na mzee wako, kuna venye vitu alikuambia ambia, alikuongelesha. Unajua ni mtu umekuwa kwa ndoa na unaona ni mtu mmeshare kitanda, ni mtu mko na watoto, kuna vitu mingi mmeshare pamoja. So sijui ulifeelaje venye ilikaa tu nikaa amekuruka kabisa, hataki mambo yako mama.
Si unajua hiyo kuniruka, najua ni uchawi ya huyo mwanamke.
Yule Penina unaishuku sana eh?
So mi naishuku kwa sababu unaona ametokaje kwa kijana wangu, alafu amerudi kwa mzee na mzee ananigeuka. Si unaona hapo kuna shida. Alafu sasa mzee, unajua hiyo time ingine si hakuongea mambo yangu mbaya.
Hakuna alisema hawezi kuongelea vibaya.
Lakini nikiwa hapo sasa amenigeuka. Mpaka anasema ati nimerudi kwake juu ati nataka mali.
Mali ya kijana.
Mi hata simrudii.
Eh.
Hapana.
Lakini uko sawa, naona haijaku affect in any way.
Hapana. Mi saa hii ni wakati niliona mtoto wangu niliheal. Saa mi stress sina saa hii. Hapana.
Unaona reason mimi nilidhani itaku affect, unajua ulikuwa umetuambia hapo na si madhe alikuwa amesema after kutoka kwa ile ndoa na baba Evans haukuwahi olewa tena. So mimi niliona maybe reason haukuwahi olewa ni labda hujaipenda mwanaume kuliko venye ulikuwa unampenda. So nikaona venye alikuja tena umekuja hapo amekukataa, labda ulienda home juu hukuwa na furaha baadaye. Hata ule hakuwa na furaha. But sasa unasema uko sawa.
Mi saa hii niko sawa kwa sababu mi nilikwambia huko nilitoka kabisa na sirudi. Ile kitu yaweza fanya nirudi ni watoto, na watoto saa hii ni wakubwa. Saa huyu mdogo sasa amejikalisha, sasa huko narudi kufanya nini? Mi sirudi, sitaki mzee na sitaki. Unajua ile kitu niliona huko, trauma yenye niko nayo, sitaki mambo ya kuolewa tena.
Iko sawa, iko sawa.
I'm okay.
Mr. KDF uko aje Mr. Evans?
Niko fiti sana.
Maisha iko aje manze?
Maisha iko tu. Yeah.
Kupambana tu nayo eh?
Tunang'ang'ana tu na venye nafaa. Yeah.
Sijui kama unakumbuka uchaji hapa. Unakumbuka vizuri I'm sure.
I remember this guy.
Unaweza elezea madhe ni nani?
Ma'am. Huyu ndio yule kijana ambaye nilimpata kwangu nyumbani.
Ha?
Huyu ndio nilimpata kwangu nyumbani tena kwenye chumba changu cha kulala. Huyu ndio alikuwa anaitwa Sam. Huyu ndio nilimpata akifanya tendo la ngono na mke wangu, na ambaye nilimjua kama mamangu, ambaye baadaye nikafikiri ni anti yangu, ambaye baadaye ukaniambia alikuwa rafiki yako mama. Huyu kijana hapa, nikikuona nasikia kutapika. Nikikuona nasikia kutapika, nasikia kutafuna. Nasikia kutafuna.
Ushapigiwa simu na wenzangu?
Unajua Oscario, unajua ni kweli mimi nimekuwa na umenipigia sana by the way, na nimekuwa naogopa kuchukua hiyo simu kwa sababu ya ni kweli hiyo kisa ilitokea, ilikuwa ya aibu. Na leo ukiniona hapa nimekuja tu kwa ajili ya kuongea the hidden thing.
Ukweli.
Yeah.
So Madhu ndio kijana tulipata na ule Penina ambaye alikuwa rafiki yako na ule Tamara ambaye alikuwa mke wa nani? Mke wa Evans hapa. Ndio huyo huyo kijana.
Mama, hiyo siku nilisikia yani nimefika mwisho. Nilitamani kuwamaliza kabisa.
So leo ameamua kututafuta, tutajua vitu anataka kutuambia, na nimemwambia sikuja hapa kutupima, tuambie tu ukweli tujue.
Na Oscario, kabla aendelee, tafadhali kijana, si unakumbuka?
Najua.
Sitaki unikumbushe pale nyuma.
Sikiza bro.
Fanya chenye kilikuleta hapa na useme ukweli na umalize na ufanye nini?
Sikiza bro.
Nisiwahi kuona hapa tena.
Unajua kile naweza kuwa nakuambia huenda kitakushangaza sana
Okay.
Labda kitamsaidia pia.
ama kitakusaidia pia.
So Madhu kwa hiyo na ukija sijaipata nao kabisa.
Ni sawa.
Mi hata simjui. He, Oscario. He, utakuwa ukinistua kila time.
Hapana.
Nikikuja ni mstuko. Sasa huyu kijana mdogo hivi ndiye alikuwa analala na huyo mama.
Penina, na ni kazini yake.
Ah?
Yeah.
Huyu ndiye sasa kazini ya nani? Ya Tamara ama ya Penina?
Ya Penina.
We kijana. We ndio ulikuwa unalala na anti yako?
Yeah. Ni mimi lakini kuna story kubwa sana hapa katikati. Yes.
Story gani hiyo? Hiyo ya kufanya ulale na anti yako.
Nini ilifanya lale na anti yake?
Eh.
Kwanza Oscario, unajua kitu ambayo Mama Evans hapa hajaelewa ni kwamba kwa ile nyumba nilipatikana ile siku hiyo, sio ati nilikuwa nakuja ikiwa mara ya kwanza. Nimefanya kuingia hapo sana. Na kwanza yule ni anti yangu Penina. Na kile nataka kusema, kuna siri ambayo ilikuwa inaendelea chini ya jua katikati ya Penina anti yangu, Tamara, na kuna madam fulani pia alikuwa anakuja pale anaitwa Sandra.
Ah?
Sandra alikuwa anakuja hapo.
Ndio, mimi sijui kama nyinyi mnajuana kwa hiyo, lakini mimi ile kitu inataka kukuelezea. Ndio nakwambia nina mambo inaweza kukuelezea
Hebu tueleze.
Kijana, hii mambo unaongea ni ukweli?
itakushangaza sana.
Kijana, kumbuka mara ya kwanza nilikuambia chenye unaongea.
Hebu atuambie.
Chenye unaongea. Uko sure nikikuuliza next utasema the same same thing.
Sikiza bro.
Kijana, unajua mimi si raia. Si unajua?
Sikiza bro.
Unajua mimi si raia kwanza, unajua?
Unajua hata vile ulinigonga mimi kwanza nimetoka damu sana huku, nimekuwa napita hata na damu tu zinanisumbua kila pahali. Sasa sikiza. Kuna siri ilikuwa inaendelea kwa ile nyumba.
Kati ya umesema kati ya Tamara na Penina na Sandra.
Penina anti yangu.
Okay.
Ndio.
Sasa kitu hebu nikuulize before uendelee Sam. Kwani Sandra si alikuwa Australia, ni aje tena huyu anasema alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba?
I think this boy is gonna wewe kichwa iko sawa? Chenye unaongea ni kweli?
Sikiza bro.
Sababu huyu unasema huyu ndiye alikuwa mke wangu wa kwanza. Na hakuwa hata Kenya.
Alikuwa Australia.
Chenye unasema ni kweli? Mama, I think this boy.
Sikiza bro. Sikiza bro. Ni mambo mengi sana. Unajua usipojua lile usilolijua chini ya jua, labda uoneshwe kutoka juu.
Sasa we Sam,
Ndio.
sitaki ni kuinterrupt ama nini juu so umejitolea. Nimekuwa nikikuita haujakuwa ukikuja, lakini leo mwenyewe umejitolea ukasema, ukaniambia Oscario, leo nataka kukuja hapo. I think ulikuwa umeona hizo clip za kina Tamara na Sandra hapo, ukasema wacha nikuje nikwambie ukweli. Evans hapa nadhani unatupima, Madhe anasema acha usikike, unaona? Sasa mi nataka tu tuambie ukweli, usiharakishe ndio tuchanganye. Tuambie ukweli ndio mtu anaona aelewe huyu jamaa anajaribu kusema nini. So reason umenitafuta hapa ya leo na usitupime bro, si unaelewa? Reason umetuita hapa siku ya leo ni kwa nini bro? Na utuambie tu ukweli bro.
Ni kwa sababu ya mambo ya siri.
So ni siri gani hiyo yenye ikakufanya utuite na nimekuwa nikikutafuta ukuje utaki? Ni siri gani hiyo kubwa ikakufanya ukuje?
Siri ni kuhusu kifo kilichokuwa kimetayarishwa kupangwa kwa ajili ya huyo jeshi.
Kwa ajili yangu?
Ndio.
Mimi au mamangu? Mimi.
Waue Waue Evans.
Wewe.
Yaani kijana unapanga kuniua? Unapanga kuniua wewe?
Tulia, tulia, tulia.
Na yule labda mwenye unasema alikuwa huko ng'ambo huko ndio alikuwa na mpango wa kukuangusha.
Sandra.
Ndio.
What do you say? What do you say?
Sikiza, ilianza hivi.
Acha tusikie venye ilianza.
Yes.
Ilianza hivi. Mimi nimekuwa nakuja kwa hiyo nyumba sana. Sio mara ya kwanza. Na kile niseme kulikuwa na mpango. Na hii mambo yote unaona, hata mimi nimekuwa naogopa kukuja. Oscario ameniita sana nikuje nisimulie mambo kadha wa kadha, nikawa nimeogopa kwa sababu ya aibu. Na mimi nimekaa nikaona sitavumilia hiyo vitu ikinichoma hivi, na tayari ni kama kina Sandra na Tamara na Penina wanataka kunitoa kwa hiyo hesabu.
Kuna hesabu ilikuwa imepangwa.
Kuna hesabu
Ndio, kuna hesabu ilikuwa imepangwa. Sasa kwa nini nakudanganya na wewe ulikuwa ukuwe maiti? Sikiza.
Elezea vizuri.
Kijana, nieleze maneno vizuri.
Sikiza mama. Sikiza mama nikuelezee. Hii kitu iko serious. Iko hivi.
Fanya niamuke kijana. Nieleze maneno vizuri. Mimi sipendi kupoteza muda.
Sikiliza bro. Sikiliza bro. Kulikuwa kumewekwa, sikiza bro. Sumu ilikuwa imewekwa. Huyo mwanamke anaitwa Sandra. Kuna mpango fulani walikuwa na huyo Tamara. Wewe uwawe, mali igawanywe
Kati ya nani na nani?
kati ya Sandra na Tamara. Na pia sisi kwa sababu mimi niko kwa sababu mimi pia nilikuwa kwa mpango, nilikuwa niweka kwa hesabu kidogo. Na mimi nikaona kwa sababu sasa ile hesabu siku yenye tulikuwa tumekuja kupanga zaidi kabisa ya mwisho, ndio venye sasa Penina huyo ni anti yangu na Tamara. Sasa huyo Sandra alikuwa ameondoka, wewe ukitupata pale. Na niseme ukitupata pale madhe, najua nilikosea. Yeah. Ni anti yangu na nilikuwa siku nimekuja kutembea, niliambia kwamba wanataka niwafanyie massage. Normal massage, was normal massage. Lakini sasa ajali ilitokea kwa sababu the more nilifanya massage mwili zilichemuka. Na ya mwili ilichemuka na kukafika mahali hadi nyumba ikafungwa na funguo ikamezwa.
Na daktari,
Niko serious.
acha nimuulize swali. Hii. Ati ukawafanya masaji mwili ikachemuka. Ikachemuka ukiona huyu ni anti yako.
So unajua kuna mahali hata kama ni wewe unaweza kosa kufika, unaweza fika mwisho uone hauna otherwise because sasa funguo imemezwa na mwili imechemuka. So
Unachemushwa aje? Na anti yako.
azini sasa mimi ni kijana peke yake kulingana venye okay, Oscario huyu ukinikuta so nikuta niko na watu wawili na wote walikuwa wanawake, anti yangu na mke wake yule jamaa polisi huyu ndugu ako hapa. Lakini sasa mimi ilibidi kwa sababu sasa funguo vile ilimezwa na hata anti yangu alikuwa amechemuka, nilianza na anti yangu kwa sababu ya by accident. Na ndio ikakuta hivi ikasemekana, lakini mambo mingi ilikuwa imefichwa kwa sababu ya mimi nimekuja tu kufichua by the way. Yeah.
Sasa nikuulize wewe ulikuwa umepanga, mlikuwa mmepanga ufanye nini wewe kwa huyu? Hizo vitu zenu hata sitaki, fanyeni hicho ni mauchawi zenu za huko. Nataka kujua mambo ya mtoto wangu. Ulikuwa umeambiwa ufanye nini wewe? Ulikuwa umepanga nini? Kupangiwa wapi?
Mlikuwa mmepangia Evans nini?
Mimi kwa sababu na mimi nilikuwa nataka, kwa sababu niko compound yake na wana mtu wa kazi wa kama shamba boy, mimi nilikuwa napewa kama shamba boy, lakini sasa akikuja nitege hapo kwa gate. Yeah, mambo ilikuwa tu mengi hapo kwa gate. Mimi nilikuwa nimeambiwa madawa mimi nitaweka kwa gate, venye atakuja asiniulize maswali sana kuhusu mimi ni nani. Akiingia ndani sasa ndio hivyo mambo, mpeka ka kinywaji.
Na madhe ulikuwa unataka kusema?
Hiyo madawa nani alikuwa amekupatia? Ni Sandra? Ni Tamara ama ni anti yako?
Ama Penina.
Hiyo ilikuwa mpango yetu watu wanne.
Mlikuwa mmeketi chini. Nani alikuja na hiyo idea?
Na naona wewe Sandra.
Huyu bibi ya huyu.
Sandra.
Sandra si amekuwa tumekaa sana kwa hiyo nyumba siku nyingi na Tamara. Unaona wasichana vizuri. Hao watu wache nikuambie vizuri Oscario. Na huyu bro najua yeye hajui. Kile kiko hapa kilikuwa kikubwa. Wacha hivyo alinikuta, huenda hata mimi ndio nilikuwa bahati ya okoke. Lakini yeye alinipiga vibaya sana, amepewa watu wake namba yangu, wamenipigia wanajeshi, wamenitishia maisha. Mimi nimekaa hivi nikaona ni aibu, najificha kitu ambayo inaweza fichua tu. Nikaona ni poa by the way, umenipigia, umekuwa unanipigia, naona aibu, lakini leo nikasema wacha nipokee nione Oscario. Bana nimalize tu hii kesi mara moja angalau.
So Sandra ndo alikuja na hiyo plan venye umejibu swali ya madhe. Sandra ndo alikuja na mpango ya kufanya hiyo majambos.
Ila Sandra alisema ana mtoto wa huyo Evanzo, na kwa sababu huyo jamaa hata amekuwa akikaa huko nje mara mingi hakuji. Kwa hiyo kile kiko ni wamumalize wagawanye mali. Na hata mimi nilikuwa kwa hesabu ya nilikuwa nimepangiwa kitu kikubwa sana hapo mbele.
So reason umekuja hapa ni juu umetolewa kwa hesabu ama?
Yeah, hiyo ndio imeniuma. Hao wanawake wamepanga hesabu yao, alafu sasa mimi wameona ni kama wameanza kuniruka. Wameanza kuniruka na mimi naona mambo inakuja kunilemea mimi. Ikuja nilemea peke yangu ianguke yote pande yangu. Sasa mimi nikaona ni poa nifichue. Nimwage tu mtama, mimi sitaki kujua.
So before tuingie tukuja kwako Evans, niko na swali kwako. Sandra alianza kuongea na nyinyi aje ama alianza kuongea na Tamara lini?
Okay, iko hivi. Mimi sijui wanaweza kuwa walikuwa wanaongea, lakini mimi venye niliitwa pale nilikuwa nakuja kuona anti yangu. No, mimi nikuja kuona anti yangu. Na kwa hiyo harakati ya kuona anti yangu ndio kukawa kuna pigiano simu. Lakini mambo yenye ilikuwa inaongelewa ikawa kwa sababu sasa tumezoeana, unaona. Sasa lakini ikawa inakuja ni mambo kama ya kupangwa ya siri. Sasa mimi nikawa nafuatilia chini ya maji kutaka kujua kwani kunaenda aje. So ikafika hivyo na ikabidi tu niweke kwa plani kwa sababu nishasikia, na kuliko nende nitoe nje nitangaze kuna watu wako hivi. Nikasetiwa kwa hiyo plani ikakuwa.
Ikabidi tu akuweke kwa plan.
Yeah, ikabidi tu niweke kwa plani, lakini sasa imefika venye mimi nilishikwa hivi. Sasa imekuwa siwezi kuja kujieleza, wanao wameniruka, wataki kushika simu zangu, wameniruka. Sasa mimi nikaona na mimi sitakaa hivyo. Naye Oscar amenipigia, naona mambo ilifanyika ni aibu. Mambo ilifanyika ni aibu. Nikaona na sasa mimi itabidi tu nikubali hii simu ya Oscario. Tukutane na huyu bro nimuelezee, hata mimi sijui hata mama huyu kama ni mama Evans, mimi sijui. Na nikabidi tu mimi nikuja nikuelezee. Sasa mambo ni mengi. Mimi nimekuja kusema hiyo siri ilikuwa huyo auawe.
So kenye Tamara alikuwa kuna sijui kama umeona hiyo ama kama ulikuwa unajua, Tamara alikuja akatuambia that hizo venye unasema tu Sandra alipanga hiyo mpango. So una confirm kenye Tamara alikuwa anatuambia kuhusu Sandra ni ukweli?
Yeye alisema yeye amekuwa amekikuja. Sasa mimi ukiniambia ati alikuwa huko sijui wapi, mimi unanichanganya. Mara kwa mara tumekuwa tunakaa hapo kwa hiyo nyumba.
Niulize. Yeye ulilala naye Tamara
Nani? Yeah.
na Sandra?
Sandra.
Sasa ulala na watu watatu ama watu wawili bro?
Sandra pia ulala naye?
Mimi nilikuwa nalala nililala na anti yangu na ni siku moja.
Ulala na anti yako na aliyekuwa mke wangu.
Na Sandra. Huyu msichana mdogo
Tamara.
Yeah. Ule mkonde ulala naye pia.
huyu wa Purani
Yeah.
Okay. Na yule mwingine mnaona unasema akana mtoto wangu ulala naye pia.
Hapana, huyo alikuwa anakuja kwa plani akisema mambo iharakishwe.
Okay.
Mambo iharakishwe. Juu sasa unajua sasa kwa sababu mambo ni mengi.
Unajua kitu sielewi Evans ni Tamara anasema Sandra alianza kuongea na yeye
Akiwa huko
After, yeah.
after kuona ile clip. Sasa huyu anasema Sandra alikuwa anakuja. Unaona kidogo kuna kizungumkuti hapo, kuna kakitu
kuna kasida, kuna mahali inafichwa kitu.
Kwa hivyo mwanamke pia anatupima.
kinafichwa hapo.
Maanake alisema alikuona ile emotional nini nini.
Sikiza bro.
Ndio maana akakuja, si ni kweli?
Alisema alikuja after kuona clip.
Sikiza bro. Kila anafanya yote, wewe ni kuchanganywa unachanganywa. Wewe unachanganywa, utapelekwa hivyo, upelekwe vile, upelekwe hivyo, lakini ilikuwa uwawe. Sasa mimi ukanipiga, ukanipiga, lakini umesaidika. Hata ukinipiga mimi nimeumia nikatibiwa. Lakini sasa wewe niliokoa kifo yako.
Sasa umeniona mimi mbaya, lakini ulikuwa uwawe.
Hapana, hukumwambia anauawa.
Singemwambia kulingana venye mimi mambo ilikuwa ngumu, funguo ilimezwa. Ikabidi mimi nimelala pale na anti yangu na mke wake.
Sasa ilibidi tu ulale na anti yako, na unajua vizuri kabisa hatujaipatana na wewe, si ndio?
Part of one of
Ngoja kwanza kijana, nikiongea na nyamaza. Hatujaipatana na wewe, si ndio? Ukajua vizuri kabisa huyu ni mke wa mtu. Sawa, anti yako achana na yeye, sina shida, huyu ni mtu wa kwenu. Ukajua kabisa huyu ni mke wa mtu. Jamaa kwa heshima analipa mpaka pesa kule kwenyu unatumwa. Ukaamua kumfanyia hivyo. Kwani ilikuwa ungefanya hivyo ungeuawa?
lakini
Walikuwa wamekulazimisha ama wewe mwenyewe ulitaka ama hebu nieleze kulienda aje mpaka ukafanya wote wawili tena kwa kitanda moja? Ilikuwa kwaje?
Na hata yani akili yako haikuwa inakwambia unafanya vibaya juu huyu ni anti yako.
Mama, sina shida hata anti yake afanye naye, mimi sina shida. Ni anti yake, damu yao, labda damu yao damu ya umaraya.
Si
Yeye ni usu, lakini kwa mke wangu.
hata huyo mke wako ni mtoto wa Penina.
Na ulikuwa unajua hiyo, ulikuwa unajua Sandra ni mtoto wa nani?
Ulikuwa unajua hivyo?
Ulikuwa unajua Tamara ni mtoto wa Penina?
Tamara.
Ulikuwa unajua mama na mtoto wake?
Tamara,
Eh.
Ulikuwa unajua huyo ni mtoto wa Penina?
huyo Tamara,
Ulikuwa unajua?
hapana. Kile kilitokea hapa. Kile kilitokea hapa.
Ndio maana mama nakwambia huyu chenye alifanya yeye alijua, ulijua huyu ni mama, si ndio?
Kuna gap fulani, kuna gap, kuna
Ulijua huyu ni anti yako, si ndio? Ukalala naye, mimi sina shida na hiyo, lala na anti zako wote. Lala nao. Lakini mke wenyewe ni sumu. Bro, mbona uliamua hivyo? Kwa nini ilikuwa kwaje? Yaani wanawake wawili wakimaliza funguo.
Haya.
Lakini Evans
Hapa kulikuwa na mambo fiche bro. Kulikuwa na mambo fiche, ikanilazimu kufanya hivyo ili kuficha mambo ingine.
sasa
Lakini nikajikutikania pale.
Huyo anti yako ni mrogi kabisa.
Evans sasa lakini madhe inaka pia nani bado akona machungu na hiyo mambo. Bado naweza kuuliza swali moja madhe, naka utaniruhusu. Bado Tamara ako kwa akili yako baba? Bado uko na hisia kwake? Juu inaka ukiongea kuna ile machungu inaongea bro, na mimi najaribu kusaidia venye naweza. Inaweza kuwa bado uko kwa akili yako kweli?
Mimi nataka sana kujua hiyo story kuliendaje.
Swali hajajibu eh.
Unaulizwa kama ako kwa akili yako.
Tamara bado uko kwa akili yako?
Huyo bibi marehemu.
Wacha nikuambie.
Sina yuko kwa akili yangu, lakini madhe mimi lazima, si unaelewa watu ukishapitia kikosi. Ndio umalize kila kitu lazima ukuwe umejua kabisa kuliendaje ikakuaje. Unajua? Sina haja na yeye saa hii, tulishamalizana, lakini nitaka nijue kinagaubaga.
Huyo ndio nitaka kujua.
Yeah.
So I think kenye tu unaweza fanya bro, wacha nitoe huyo Sandra na wacha nitoe huyo Tamara. Kieleweke kieleweke, si ndio?
Wako huko.
Eh?
Wako huko.
Hapana, nitawapigia simu, tutangoja. Hawana hawa hivyo watakuwa washafika.
Tafadhali angalia sana muda wangu. Naomba angalia sana muda wangu. Na unapoongea nao kwa simu wakifika hapa wajifunze jinsi ya sipendi yani mambo mbele ya mama.
Sawa bro, wacha.
Sipendi ukasirika mbele ya mama. Yeah.